Je, umeshawahi kuabiri matatu na baadaye abiria wote kushuka kutoka kwenye matatu hiyo au hata kukosa mtu wa kukaa naye ukiwa ndani ya matatu? Ndio kisa cha Adan Mohamed anayesimulia jinsi alivyohusishwa na unyanyapaa kufuatia visa vya mashambulizi ya mabomu yanayotekelezwa kwenye magari ya uchukuzi wa umma humu nchini. Saida Swaleh alikutana naye na hii hapa taarifa yake.
Ndio mwanzo wa safari ya Wakenya wengi humu nchini, kurauka asubuhi ili kufika kazini kwa wasaa unaostahili kwa kutumia huduma za matatu. Lakini kwa Adan Mohamed safari hiyo iliishia kuwa kisanga cha ajabu.
I just felt going to the stage and take number 48 matatu to Kileleshwa at Odeon stage. I was just carrying my backpack with my laptop in. When I came in, 7 occupants, which are non-Somalis, all came down.
Alipigwa na butwaa kwa jinsi alivyodhaniwa kuwa mhalifu akiwa amebeba mkoba anaobeba kila siku.
Came down, I had to take a taxi to work. So the question is, will I be taking taxi every day to work? Because that is the same matatu I've been using for the last 1.5 years.
Adan amezaliwa na kulelewa humu nchini na kama Mkenya mwingine hakubaliani na dhana potofu iliyoenea kuhusu watu wa jamii fulani.
When terrorists see this kind of things that Kenyans are turning on each other, they probably might chest thump and say, yes, we've done what we had needed to do, and they might get encouraged.
Ni dhana iliyoenea kote nchini. Mathalan, tangazo hili la nyumba lililowekwa kwenye tovuti ikieleza kuwa kuna nyumba iliyokosa mpangaji yenye vyumba vitatu na kulipisha kodi ya shilingi 35,000. Lakini kile walichosisitiza ni kuwa ni nyumba zisizopangisha Wasomali au kukubali watu wowote kutoka jamii hiyo. Kilio cha Adan Mohamed kinajumlisha cha wengine wengi walioshindwa kuendesha maisha yao kutokana na hofu ya kudhaniwa kuwa na nia ya kuwadhuru watu.
I'm proud to be Kenyan. I have no any other country. Whether I'm harassed in the street, whether I'm removed out of matatu or anywhere, I remain Kenyan. I'm a patriotic Kenyan.
Na huku vita dhidi ya ugaidi vinapoendelea, anachohofia Adan na wengine wengi ni Wakenya kutupwa kwenye lindi la utengano na unyanyapaa kwa msingi tu. Saida Swaleh, KTN Leo.